Viongozi wa kidini chini ya Muungano wa Maaskofu jijini Nakuru wanapinga mswada uliowasilishwa bungeni unaolenga kudhibiti madhehebu na hata kuwatoza ushuru. Marian Nyambura anafuatilia matukio hayo kutoka kaunti ya Nakuru na hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja. Marian, tetesi za maaskofu ni zipi na vile vile viongozi wa makanisa?
Naam, hakika Nimrod, ni kuwa ni swala ambalo tutazidi kuzamia hapa. Niko na baadhi ya viongozi wa kidini chini ya Muungano wa Maaskofu hapa jijini Nakuru, na wakiwa na wito mmoja ama kutoa hisia zao kuhusiana na mswada huu ambao tayari ushazua minong'ono miongoni mwa madhehebu tofauti kote nchini kuhusiana na kutozwa ushuru na miongoni mwao sheria mbadala ama za kudhibiti madhehebu. Lakini moja kwa moja nizungumze nao waweze kutueleza kiini cha wao kupinga mswada huu ni gani, na vile vile nikianza pengine tuweze kuanza nao ukiweza kujitaja utuambie kuhusiana na mswada huu ambao sasa huenda mkaanza kulipa ushuru kama makanisa, ni swala gani ambalo mnataka kuangazia?
Asante sana. Mi naitwa Askofu Shadrack Olo, niko hapa pamoja na wahubiri wa Nakuru, maaskofu na wachungaji wote wa Nakuru. Jambo hili la kutoza ushuru kwa makanisa ni jambo ambalo tunaona kama kanisa na kama wahubiri inatukera sana, kwa sababu kanisa wanafanya kazi ya kusaidia jamii na mapato ambayo tunapata pale kanisani sio mapato ambayo ni ya kibiashara, na tunaona kwamba hili ni jambo ambalo halijawahi fanyika katika nchi hii, na kama itakuwa ni mara ya kwanza kufanyika itakuwa ni jambo ambalo sio nzuri sana. Pendekezo letu ni kwamba serikali, rais wetu Ruto akatupilia jambo hili mbali, asije akapata sifa mbaya na makanisa, kwa sababu serikali hii iliingia uongozini katika hali ya kusaidiwa na makanisa, na tungependa kwamba kanisa baadaye inadhulumiwa.
Pengine uweze kutueleza iwapo mswada huu utaendelea ama utapita, ni masuala gani ambayo mtaibua? Kwa sasa tumeona kuwa mmeshapinga tayari, lakini iwapo itapita, je, msimamo wenu utakuwa upi?
Asante. Unajua, kwanza tunashangaa kwa sababu public participation ya hii mswada haijafanywa. Sisi kama wahubiri hatujaulizwa swali kama lile. Kwa hivyo iwapo itapita kisheria, of course tutaenda kotini, kwa sababu sisi ni watu ambao tunalinda sheria na kulipinga, kwa sababu hata kama tujaenda kotini ama tutaenda sahihi, lakini ndani yetu tunalipinga. Halifai, itadhuru kanisa kiuchumi na hata itadhuru kazi ya Mungu kiuchumi.
Naam. Shukran. Vile vile Nimrod, pia kulikuwa na ile kamati maalum iliyobuniwa kuangazia tragedy ile ya Shakahola, na vile vile tukaona kuwa walikuwa na masuala mbadala ambayo waliweza kutoa ama maoni yao kuhusiana na swala hili. Pengine niweze kuzungumza kuhusiana na sheria mbadala ambazo zinadai zitawekwa kudhibiti makanisa kwa sasa baada ya janga hili kutokea la Shakahola.
Mimi naitwa Bishop Kamuri Moya, na ningesema hivi, mambo ya Shakahola ni ya Shakahola, na mambo ya Shakahola haiwezi kuletwa kwa kila mtu. Kama vile kunaweza kuwa na mwizi pahali, watu wote hawawezi kushikwa wakiambiwa ni waizi. Na hata kwa wanasiasa, hata kwa wanabiashara, hata wapi, kuna mikora ambao wanajiingiza huko na wanafanya mambo ambayo hayafai, wanaiba mali ya watu, wanafanya corruption. Kwa hivyo hata katika kanisa kuna watu wanajiingiza ambao hawafanyi kazi hii kulingana na katiba ya kazi hii. Katiba yetu ni Biblia, na jambo lolote ambalo linatendwa nje ya Biblia tunachukua kwamba jambo hilo halifai, na huyo mtu sasa achukuliwe kama criminals wengine na aweze kupelekwa kotini kama criminals wengine, maana mambo ambayo amefanya hawezi kuyathibitisha katika maandiko ya Mungu, maana sisi tunafanya hivyo katika maandiko. Yeah.
Hivi basi kuhusiana na swala hilo la baadhi ya mikakati ambayo imewekwa kudhibiti, je, unadhani kuwa itazidi kusaidia kanisa, utendakazi wa kanisa?
Hiyo mikakati kama itawekwa, jambo la kwanza ni kama vile mchungaji amesema, kitu kinaitwa public participation. Na hii public participation, wale wanaitwa evangelical churches, wale ambao wanafanya kazi ya uinjilisti, not wale tunaita mainstream churches ambao ni sisi wa Pentecostal, ni lazima tuhusishwe kinaga ubaga, maana sisi ndio wale watu ambao wameitwa na Yesu wakaambiwa, endeni katika ulimwengu wote mkahubiri hii Injili. Na sisi tukapatiwa nguvu, tukapatiwa uweza wa kiroho wa kufanya ishara, wa kufanya miujiza, wa kuombea watu wanapona. Kwa hivyo sasa sisi ni tofauti na wale wengine. Kama kuna mambo yatawekwa ya kudhibiti makanisa, sisi ni lazima tutahusishwa moja kwa moja. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mfalme mmoja aliitwa Nero alijaribu kudhibiti Mapentekosto, hakuweza. Kulikuwa na Kabaka kule Uganda alijaribu kudhibiti Wapentekosto, hakuweza. Kwa hivyo it is not possible to control these people, na ikiwa mtu atajaribu kuwadhibiti haitawezekana kamwe. Yeah.
Naam, shukran. Naam, Nimrod, kama ulivyosikia ni maoni ya baadhi ya viongozi wa kidini hapa chini ya muungano huo wa maaskofu jijini Nakuru wakitoa hisia zao kuhusiana na mswada huu ambao iwapo wanasema kuwa lazima wahusishwe kabla ya mswada huu kuwekwa kuwa sheria. Kwa hivyo ni swala tu ambalo tutazidi kulizamia na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.